Ametuhakikishia kwamba waliponywa wote. Waliponywa wote, ila karudi mmoja. Mimi kanisani kwangu kuna wimbo mmoja naupendaga, wanasema nimerudi mimi tu kukushukuru Bwana. Ule wimbo napendaga kila siku wa wimbe Jumapili bado. Na wengine nimesikia vijana wameimba huko wa kisasa wamesema nimeshukuru, ni mimi tu Bwana nimerudi kushukuru. Waimbaji wanaelewa kwaya, wanaweza kuimba. Haleluya. Sisi wengine kuimba kumetupita pita, lakini tutaimba tu, maana mbinguni ndio kuimba kwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, wanasema Mungu amewatendea, mmeyaona. Sasa wewe umeona mangapi Bwana aliyokutendea? Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kuna wakati anakuletea kushukuru Mungu. Sasa kwa akili ya nyama anaanza kupiga mahesabu. Sio siku zote utakumbuka yale aliyokufanyia Bwana, lakini yale anayokufanyia unayaona, mkumbuke Bwana, si ndio? Lakini kuna vitu vingine Bwana amevifanya hujaviona na hutaviona. Amina. Haleluya. Kuna miujiza ambayo Bwana ameifanya kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anafika wakati fulani anakuambia mshukuru Bwana. Kila unapojitahidi kufanya kuomba ombi lingine anasema mshukuru Bwana. Sasa usianze kupiga mahesabu, anasema ninamshukuru kwa kitu gani kwani? Sikiliza Bwana, Mungu anafanya mambo makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa anasema kumbukeni kuwa watu wa shukurani katika nchi mnayoiendea. Sasa majamaa yalipofanikiwa kumshukuru Bwana kulikufa, mpaka ikafika hata gombo lile likapotea lile. Mimi nashangaga pale eti Biblia, sisi kwa lugha yetu ya sasa Biblia inapotelea hekaluni. Maanake majamaa yalifika mahali hata kukusanyika hamtambui tena Mungu, mpaka gombo likapotelea. Mpaka yule mfalme kijana Yosia alipoanza kuambia jamani, ukarabati sasa, karabati sasa nyumba ya Bwana. Wakati wanakarabati ndio gombo linapatikana mle. Mambo ya ajabu hayo. Hey, sasa wengine wanaweza akasema utapotezaje gombo? Sikiliza, wewe ni hekalu la Bwana, si ndio? Inawezekana gombo limepotelea tu humo ndani moyoni mwako, husomi tena Biblia. Na mimi wanaambia hivi, ukiacha Biblia, ukipoteza gombo, maombi yamekufa. Maana maombi yanahitaji energy, na energy ndio neno lenyewe, si ndio? Haleluya. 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 Na mtu anayesoma neno la Mungu anaomba, lazima atakuwa na uhusiano na Mungu. Amina. Atakuwa Mungu fahari yake, na atakuwa na shukurani, maana atamuona Mungu waziwazi akifanya mambo fulani kwenye maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunazindua wiki yetu hii ya WWK, tukumbuke mambo matatu. Uhusiano wetu na Mungu ukoje? Haleluya. Je, Mungu bado ni Mungu wako? Lakini la pili, kumbuka, je, Mungu ni jivunio lako, ni fahari yako? Je, bado hajaondoka kinywani mwako? Moyo wako ukoje? Unapokutana katikati ya watu, mazungumzo yako yakoje? Je, kinywa chako kimejaa sifa za Bwana au umekoma zimejaa sifa zako? Na jambo la tatu, tukumbuke kufanya tathmini juu ya mambo ambayo Bwana ameyafanya. Maana haya mambo matatu, tukijua kwamba uhusiano wetu na Mungu yuko vizuri, na kwamba Bwana ni fahari yetu, yani ndiyo namba moja katika mambo yetu, na kwamba tunatembea katika moyo wa kukumbuka yale aliyotufanyia na moyo wa shukurani, anasema hivi, tutafanikiwa sana katika mambo yetu. Haleluya! Tutafanikiwa sana katika nini? Katika mambo yetu. Tumesahau